Hello guys, welcome back to C.E.O RYAN TV. So guys, Gloria the Kanjo lady alikuwa ana advise young women against getting marriage wakiwa so young at the age of tuseme 20 to 25 ama hata 28. Of which ina make sense pia cause ladies pia inafaa kuwa na pesa yao. Huwezi kuwa uko kwa nyumba mahali ama umeoleka mahali kiberiti imeisha, unapigia bwanako mwenye ako kwa meeting somewhere, serious meeting, eti kiberiti imeisha kwa nyumba. Some things pia zina make sense, but again itakuwa ni disadvantage kwa these ladies cause at 25 wanaume wengi wanga still bado wana struggle kwa life, vitu zao hazijakuwa sawa kwa life yao. Many of them maybe watakuwa wamemaliza shule, wana graduate kutoka universities, so hawana job, hawana kakitu and hawezi settle na a lady at that time. And even if they try kupata them at that time age of 25, inakwanga ni tricky because hakuna dem pia anataka mwanaume broke. So these men start building up their careers and dreams zao zinaanza kusucceed pole pole. By the time wanafika age tuseme ya 35 ama 40, already watakuwa washaji establish, wako na kama ni keja, wako na keja fiti, my investment hapa kule. So at that time a man ako ready kuoa ama ako ready kusettle, and akimagine dust yenye alikuwa anaonyeshwa akiwa 25 years old, na saa hiyo huyo dem mwenye alikuwa 25 at that time already ako tuseme kitu kama 35 ama 40, itakuwa ni hard again kupick huyo dem cause we all know that ladies wana mature faster, ladies wana get old haraka kushinda wanaume. So huyu mwanaume wa 35 ama 40 years ata opt kurudi down apate kale kadem ka 20 ama 25 years. And again pia dem akifikisha age ya 25 anakuanga na peer pressure fulani, and we all know that most ladies peer pressure wanga inawa affect sana. So anaenda maybe home kwa ushago, anaona his close friend already wako na watoi, hiyo pressure inampiga, anahitaji pia bwana asettle kwa life yake. Anapata marafiki zake wote kwa circle yake wako na watoi, yeye pekee ndio ana mtoi. So hiyo pressure inamsukumanga kila siku, anaanza kuji isolate from hawa wengine. So inahitaji pia a serious woman mwenye anajua her end goals kufight na hiyo pressure. So inakwanga ni challenge sana kwa young ladies, and wakipitisha hiyo miaka pia inakuwa ni hard pia kuoleka. And again pia mistake mademu wengi hufanya ni unaenda kuoleka kwa mtu mwenye ako na doo, yet wewe hauna anything, hauna coin, wewe kitu uko tu nayo kwa hiyo nyumba ni body yako. So this man will treat you like a slave. Okay, kuna wanaume wengine wazuri watatry kuku empower, but kuna wanaume wengine watatake advantage juu hauna pesa yako ama still una struggle kwa life yako, so they will just use you, and by the time una notice kuna watoto kama watano, and ukiona watoto kama watano, ni mwanaume mgani tena atakubali? Itakuwa ni hard sana cause uko na 5 kids, you are still young, so you can't go anywhere. Life itakuwa tough, mwenyewe hauna do. Remember, mwanaume anaweza oa dem yoyote at any given time. Anaweza kuwa hata ako na familia ya watoto 20, but still ataenda apate kadem fulani tu pale ka petite kazuri akaoe cause ako na pesa. Cause remember, once a mother always a mother. But mwanaume hata anaweza ruka mtoi wake aende kwingine, but once we ni madhe, wewe you are a mom, cause madhe wanakuanga na ile roho ya huruma, and you can't just live alone your kid wasuffer in the name of unaenda kutafuta another person and yet kuna watoi wako. So inakuanga hard sana. Ladies inafaa wajipange kwa life before wa make any decision, cause waki make the wrong decision au ndio wataumia. In fact au ndio wanga wanaumia sana hata mpaka kwa marriage. So before you make any silly mistake ama any silly decision, inafaa ukae chini ufikirie, what if it happen, what if niko na watoi, what if hii marriage i break, what if tukuwe na divorce in future, nini ita happen? So the best way, tafuta pake kwanza, tafuta do at a young age ikiwezekana. Pesa ikikuja mapema pia ni sawa, you can settle, you can marry anyone you want, msettle, life ikuwe fiti. But pia make sure ukiingia kwa hiyo marriage kama hauna do, before mzae mtoto wa kwanza, make sure amekupatia do ama amekufunza kitu yenye at least inaweza kusustain, just in case your marriage i break ama just in case divorce ikuje. Cause divorce ikikuja na uko na watoto 20 utafanyaje?